Vikwazo hivyo ni pamoja na kusitishwa kwa mazungumzo ya kisiasa na Rwanda kuhusu maswala ya usalama na ulinzi. Haya ni matokeo ya kwanza yanayoonekana kulaani hatua ya jeshi la Rwanda katika ardhi ya DRC huko Kivu. Hadi sasa Umoja wa Ulaya ulikuwa umelaani rasmi mashambulizi dhidi ya uhuru wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na uadilifu wa eneo lake, na baadaye umoja huo ulimwita balozi wa Rwanda mjini Brussels siku ya Ijumaa. Ubelgiji ilikuwa ya kwanza kutoa wito wa ushirikiano na mipango yote ya usaidizi kati ya Umoja wa Ulaya na Rwanda, kupunguzwa msimamo ambao sasa umeidhinishwa na Ufaransa katika kuandaa orodha sahihi zaidi ya vikwazo, orodha ambayo inajumuisha taasisi ambayo mali zake barani Ulaya zimezuiliwa na maafisa 9 wa Rwanda ambao pia wamepigwa marufuku kuingia katika eneo la Ulaya. Ilikuwa ni hatua ya pili ya vikwazo dhidi ya Rwanda, lakini kupitishwa kwake kulizuiwa na waziri wa mambo ya nje wa Luxembourg.